Leo hii hapa nije kufanya kazi hii ya kuuwasha mwenge wetu kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa uzalendo wenu wa kufanya kazi kwa bidii, kudumisha amani ya nchi yetu na kuchangia maendeleo ya taifa letu kwa kulipa kodi kwa wakati na kuepuka vitendo vya rushwa na uvunjifu wa amani. Mheshimiwa Rais anawasalimu sana Wanasongwe. Ndugu wananchi, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mhagama, Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Hatua hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa ndoto yake iliyotafsiriwa kwa maneno aliyoyatamka mwaka 1958 kwa wajumbe wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria na kuyarudia tena mwaka 1959 alipohutubia kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa. Wakati huo Baba wa Taifa alikuwa akidai serikali ya madaraka akiwa mwakilishi pekee wa Tanganyika, aliposema, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima wa Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima pale palipojaa dharau. Kama vile haikutosha, siku Tanganyika ilipopata uhuru tarehe 9 Disemba 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Ngwemba Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake wakaupandisha juu ya mlima wa Kilimanjaro. Siku hiyo hiyo Mwalimu akihutubia taifa aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, akiyarudia maneno hayo kwa kusema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo pahali penye chuki na heshima pahali palipojaa dharau. Falsafa hii imekuwa ikienezwa kwa wananchi wa Tanzania kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru tangu mwaka 1964 ambazo zimekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha uzalendo, umoja na mshikamano ndani na nje ya taifa letu la Tanzania. Ndugu wananchi, mifano ya matokeo chanya ya utekelezaji wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru ni mingi sana. Mniruhusu nitaje michache tu. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndiyo iliyochochea mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyoondoa utawala wa kisultani. Ilisababisha pia kutokea kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka huo huo 1964 ambao ulizaa taifa la Tanzania. Kutangazwa kwa Azimio la Arusha la mwaka 1967 lililosisitiza kuwa na taifa linalojitegemea, lakini pia sera madhubuti ya nje ya kutofungamana na siasa za upande wowote, ushiriki wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika, na falsafa hii ndiyo imekuwa msingi wa sera nzuri za nchi yetu za kukabiliana na maadui, ujinga, umaskini na maradhi kwa watu wetu. Mwaka huu 2019 taifa linatimiza miaka 20 tangu baba wa taifa alipofariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Lakini nyote ni mashahidi kuwa taifa letu ni imara na litaendelea kuwa imara kwa sababu limejengwa kwa misingi ya falsafa imara ya Mwenge wa Uhuru. Juzi nilipata fursa kupitia maandiko yaliyoandikwa na The Global Peace Index Report ya mwaka jana 2018, na Tanzania inatajwa kuwa ni nchi yenye amani duniani kupita hata mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza na Ufaransa. Ripoti hii imehusisha nchi 163 na Tanzania ni nchi ya 51. Marekani ni nchi ya 121 na Uingereza ni nchi ya 57.
Katika bara la Afrika sie ni wa tisa, tuko namba 9, ila Afrika Mashariki tunaongoza kwa kuwa na amani. Mwaka 2015 tulikuwa nafasi ya 64, ila mwaka jana tumepanda, tupo nafasi ya 51. Hii inaonyesha kuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na sisi wasaidizi wake tunayaenzi na kuyaishi maono ya Mwalimu Nyerere ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa kisiwa cha amani na tulivu licha ya kuzungukwa na majirani ambao bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za amani.